Sasa hali si shwari kwa wakulima na wafugaji licha ya serikali kujinasibu kuwashughulikia na kukomesha vitendo hivyo na hata kutuma askari kufanya doria usiku na mchana, lakini bado wameonekana kuwa wakaidi.
Lakini tunaongea kwa maumivu makali, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tunakuomba, napiga magoti hapa nakuomba, wafugaji tunaomba waondoke, amani hakuna.
Mambo anayefanya Samia ndani ya nchi hii, ndani ya nchi hii haikutegemewa hata kura moja awekwe X. Lakini rais katika wilaya hii Samia ataweka X kwa sababu ya ng'ombe, lakini sitegemee iwe hivyo. Wewe mkuu wa wilaya upo, amekuleta wilaya hii, uje usimamie kura zake. Wamekuja safari mbili, hakuna kitu alichofanya mkuu wa wilaya kweli kabisa, askari make mfugaji yuko juu ya serikali.
Kutokana na kauli hizo, mkuu wa wilaya Nachingwea Mohamed Moyo amesema anaingia vitani upya dhidi ya wafugaji na hatokubali kurudi nyuma hadi pale wakulima watakapopata haki zao.
Tuko tayari kupambana na hili. Kwa hiyo kubwa hapa nyie wenyewe kwanza kama viongozi, uaminifu, uadilifu, upendo na uzalendo wanachingwea yenu kwanza muutangulize. Ila hayo mambo kuweka mbele maeneo ambayo tutaweka mazizi ili tukamata ng'ombe tuwaweke ng'ombe. Tumachukua mawazo yenu. Hata kama mazizi kwenye vijiji 10, 12 kuwe na mazizi tukamate ng'ombe.
Naomba viongozi ambao wanajihusisha na uuzaji wa maeneo kwa kumkaribisha kama mtu wa kawaida, lakini kumbe ni mfugaji, twendeni tukayaache. Tukiendelea kuyafanyia kazi mambo hayo, ndio tunasababisha wafugaji bila kujijua.
Ni wazi sasa mkoa wa Lindi uko kwenye mgogoro mkubwa baina ya wakulima na wafugaji. Mathalani katika wilaya ya Ruangwa, wiki kadhaa zilizopita wafugaji waliwajeruhi watoto kwa kuwagonganisha vichwa vyao na kusababisha kulazwa katika hospitali ya wilaya ya Ruangwa. Katika wilaya ya Lindi nako waliwapiga wakulima na kuwajeruhi hadi kulazimika kuwalaza katika hospitali ya Sokoine, kadhalika na Nachingwea pia. Kibarua kinasalia kwa mamlaka husika kuwadhibiti ili yasije kutokea machafuko siku za usoni. Muhammad Nyaulingo, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.